Ni hao.
Na shida ni sawa.
Vipi bwana?
Akankaida shida.
Wema kabisa.
Na kaema kwema kucha.
Wewe ni shabiki wa timu gani hapa?
Hapa mimi Yanga, Young Africa.
Young Africa.
Kofia inaonyesha nembo.
Bwana Gamondi ageuka mbogo Yanga. Na ni mara baada ya washambuliaji wake kukosa nafasi nyingi sana mzee.
Na kusikiliza.
Sasa akawa anawakoromea. Unafikiri yuko sawa kwa koromea kupata zile nafasi ama alipaniki tu labda kocha?
Gamondi kwa kukoromea wachezaji ni sawa kwa sababu Gamondi yeye mchezaji wake. Mimi toka mara kwanza nishasema Yanga akipata goli moja kama tumefungwa. Sisi goli zetu ni kuanzia 3 kwenda juu. Kwa hiyo ndio maana kakanuna sana, haiwezekani ukapata goli moja. Sisi ni kwenda mbele magoli 3 kwenda juu. Mawili moja hiyo kama tumefungwa tu mpaka mashabiki wetu tunahuzunika, hatuna raha.
Hivi shida ya Prince Dube ni nini? Ni kama vile anakosa utulivu au unamuonaje?
Prince Dube utulivu bado, kusema kama shida yake kukosa utulivu, hilo nikasema kidogo mimi nakataa. Kutoka nini bado tu mwelekeo. Ila Dube ni mtu mmoja mbaya. Kwa mastreka waliokuwa kwenye ligi ya Bongo sasa hivi Tanzania, mastreka waliokuwepo anaitisha ni Dube peke yake. Hakuna striker anaitisha kama Dube.
Umeliona seka la Ateba lile lile la Ateba lile?
Ateba na mpira gani? Mpira arukaruka tu kama lede.
Haukuona jana ile baba?
Shuti moja. Shuti jela ola ola.
Wewe mapenzi wewe atakuwa.
So mapenzi ni kitu cha ukweli. Wachina wakwambia mishiu dangati shira wada.
Yaani nini hiyo maana?
Kwamba siku zote striker anatakiwa asumbue wale mabeki.
Umesemaje hapo? Rudia.
Ishira uma tinshira.
Ishia huna jinshi ya.
Ishira umi tishira. Yaani kwamba striker hawasumbue mabeki. Yaani striker anaposumbua mabeki, mawinga wanapata urahisi wa kufunga. Sasa striker wasumbui, watapataje magoli?
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.